Tatizo wa mmomonyoko wa maadili, nikiwa na maana sisi wanawake tumejisahau sana kutambua wajibu wetu na majukumu yetu. Tumekuwa bize sana na shughuli zetu. Ukimkuta mwanamke yuko bize tu, mtoto huku analelewa na usigero, kuanzia akiwa ananyonyesha, ananyonya mpaka kipindi anakuwa anajitambua kuwa mtu mzima, hajui maadili ya mama, hajui maadili ya baba. Mama wanapokutana muda wa jioni, mama yuko bize, hawana muda wa kukaa na mtoto katika kuongea. Mtoto anahitaji maadili na malezi bora.
Niwaombe mama zangu, niwaombe sana wanawake, tutambue wajibu wetu, tujitambue. Mama ni kioo, mama ni dira, sehemu yoyote ile mama ni tunda katika jamii zetu, na mama ndio anahitaji amuhendo baba. Baba ni kama mtoto. Wakina mama tupo? Baba kama baba anahitaji ushauri kutoka kwa mama, lakini mama amekuwa bize na mambo yake. Wanakutana jioni, kila mmoja kivyake. Hakuna hata kusema mama pole baba na majukumu. Hakuna hata kusema kwamba baba vipi, tukutane na watoto leo tuongee nao katika maadili. Halipo hilo. Kupitia kongamano hili, niombe wanawake wenzangu, tuamke, tujitambue, tupate nafasi ya kukaa na wababa zetu katika familia zetu, katika ndoa zetu, na ndoa tunazivunja sisi wenyewe.